John amefurahi sana kuweza kusikia kwamba Sandra ana ujauzito wake, lakini pia hata kwa mashabiki wa Sandra wamefurahi sana kitendo cha Sandra kuweza kumweleza John ukweli wote kwamba yeye ni mjamzito na ni ujauzito wa John. Watu wengi kweli wamefurahi, lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanakifurahia au wanatamani pia kiweze kutokea ni kwamba Sandra aweze kumwambia baba yake kwamba ana ujauzito wa John. Hicho ndicho kitu ambacho watu wengi sana wana hamu pia kuweza kukisikia. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Focus, sehemu pekee ambao huwa tunazungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini cha msingi ni kwamba huwa nakujuza kipi ambacho kinachokwenda kujiri, lakini pia tukizungumzia tamthilia mbalimbali. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unaungana sisi kwa kubonyeza neno subscribe hasa ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata zile updates kamili ambazo zinazokwenda kujiri, lakini pia matukio kamili ambayo yapo. Sasa tumeweza kuona ni kwamba Sandra kashamwambia tayari baba yake kwamba John anampenda sana na akiwa mbali basi kunakuwa kuna furaha. Sasa lakini kabla yote turudi mwanzo, alafu kisha takufahamisha ni kipi updates kamili kinachokwenda kutokea au kinachoendelea, lakini pia nikupa nafasi yako wewe tuweze kuzungumza vitu vingi sana hasa kupitia movie hii kwamba unaionaje, maoni yako ni yapi kuhusiana na kile kinachoendelea. Sasa Mr. Kani kamfuata moja kwa moja Tanu na ameenda pale nyumbani, lengo lake ikiwa ni kwenda kumchukua John. Ikumbuke kuwa sio mara yake ya kwanza kabisa kwenda pale Mr. Kani. Mara ya mwisho alielekea pale na aliweza kufurumshwa na John kwa sababu John hakutaka kabisa kuweza kumsikiliza, hakutaka kumsikiliza walau hata sekunde moja, japokuwa Sandra naye pia alikuwa hapendi, ampendi kabisa Kani. Sasa tukija na upande mwingine ni kwamba Mr. Tanu kapata kitu kipya, yani manake kapata mchumba mpya. Kaenda kupiga zake vitu, lakini mwisho wa siku bidada mmoja akafika pale akamwambia, mimi napendaga watu wenye stress sana, kwa hivyo kama vipi utanicheki kwenye hiyo namba. Huu ukweli ni kwamba hii ni wakati sahihi kabisa wa Mr. Tanu kuweza kumtafuta huyo binti, kwa sababu hali halisi anayopitia ni kama huyo binti kitu alichokifanya ni kwamba kaotea sana. Mwamba alikuwa na stress sana kutokana na kumfukuza mke wake. Tufahamu kabisa kashamfukuza mke wake. Kwa hivyo hali hiyo ambayo inaujili moja kwa moja inapelekea Mr. Tanu aweze kukubaliana na hali ambayo inakwenda kujiri. Sasa tukija katika issue nyingine ambayo inaozidi kusonga mbele, hasa kwa upande wa namna mambo yanavyokwenda, inakuwa ni tofauti kidogo kwa sababu moja. Kwa hivyo hapo moja kwa moja ndoto za Semeni kuweza kurejea hapo zinakwenda kufutika, kwa sababu kuna mtu ambaye tayari yupo kwenye rada kuweza kuhakikisha anampata Mr. Tanu. Sasa itakuwaje pale, maisha yatakuwaje? Na imani una maswali mengi sana na una hamu ya kuweza kujua ni kipi ambacho kitachoendelea. Cha msingi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapa ili kusudi kuweza kupata movie mpya kamili kabisa pindi muda na saa unapofika, basi movie unakuwa unazipata kwa wakati. Kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Pia tumeweza kuona jinsi gani ambavyo Suzy aliweza kuelekea mle ndani. Wakati anaelekea mle ndani alimkuta John akiwa amekaa kwenye kiti. Sasa John kakaa kwenye kiti akiwa na stress sana, akiwa anawaza vitu vingi sana. Mawazo yake yanamfanya Suzy achanganyikiwe kabisa, kwa sababu anaona kama mwenye shida alikuwa ni mama yake. Sasa tatizo na pindi anapomzungumzia mama yake, basi anaibua vitu vingine kabisa au visa vipya kabisa ambavyo vinapelekea ugomvi unakuja kuanza upya, mambo yanakuja kuanza upya kabisa. Hii ni hatari hatari, na hili ni balaa kinoma noma. Sasa tukija katika issue nyingine ambayo tumeweza kuiona namna gani ilivyo, ni kwamba aliweza kumkaba na kumpiga giza kwenye ukuta hapo, huku mambo yakiwa mengi kweli kweli, hakika ilikuwa ni noma noma. Sasa hiyo ndio ikawa hivyo. Tukija katika upande mwingine ni kwamba Sandra aliamua kumfaisi babake na kumwambia kwamba aongee na John kama vipi waweze kumaliza tofauti zao, lakini babake alionekana kama hataki kabisa kuweza kusikia hizo story. Lakini mwisho wa siku ikabidi Sandra tu aone sasa hamna namna, kwa sababu kuna sehemu alijichanganya. Alisema kwamba mimi bila John sasa babake akashtuka kwamba sasa kuna nini tena kwamba John unamwaza sana. Sasa hapo ndipo Sandra aliona ni wakati sahihi sasa kuweza kumwambia babake kwamba mimi John na John tunampenda, nampenda sana. Japokuwa mzee wake bado ni kama alichukulia tu kama ile ya kawaida tu, japokuwa bado hajafahamu. Sasa je, atakapomwambia kwamba ana ujauzito wake, hii itakuwaje? Na ikumbuke kuwa ukweli umeshawisha kuweka wazi kwamba huyu sio baba yake, ni yule, huyu ni baba yake wa kambo. Hapo ndipo kazi ilipo, hapo kazi ipo kinoma noma, mambo ni mazito sana. Na imani unaendelea kuenjoy na kufurahia juu ya kile kinachoendelea. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa na sisi hasa kubonyeza neno subscribe. Basi ilibidi Mr. Tano aweze kumuita yule binti, na Baada ya kumuita aliweza kumweleza na kumwambia kwamba je, mimi ni mtu fulani hivi, wasichana wengi wamekuwa wakiniambia hivyo, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, mahusiano tayari yameshakuibuka sana. Kwa hivyo kwa sasa hivi inabidi Mr. Tanu aweze kumleta pale nyumbani huyo binti akutane na kina Sandra, aweze kutambulishwa rasmi kwamba yeye ndio mama yao mpya baada ya mama Semeni, baada ya Semeni kuweza kufukuzwa. Hapo ndipo ambapo kazi itakapokuwa kubwa kinoma noma. Sasa tukija katika upande mwingine ni kwamba sasa mwishoni mwishoni pale ni kwamba kwa upande wa Mr. Mzee mzima John kafurahi sana kuweza kupata zile habari za kwamba huyu kwamba ni kwa habari za kwamba ni Sandra ni mjamzito, na isitoshe ni kwamba ana mimba yake. Hapo alifurahi sana kinoma noma. Basi niseme sina ziada kwa leo, na movie hii utakuwa unaipata hapa tukipata uchambuzi kwa kina ndo tumeanza hivi. Niseme sina ziada, asante. Hii ni Bongo Focus.
This video is a movie review and analysis created for entertainment, commentary, and educational purposes only. This video may contain copyrighted footage and other materials like photos whereby any footage in this video has only been used to communicate a message, understandable to the audience. According to my knowledge, it's fair use under the reviews and commentary section. We don't plan to violate anyone's rights. Our video is not aiming at distorting the original video. All rights belong to their respective owners. Remember, this movie review and analysis is made under Fair Use, Section 107, Copyright Act 1976, for commentary, criticism, and review. Note: this is not the full movie or series. We make videos to influence people to watch original movies which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For the explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credits go to the movie owners. Viewers are encouraged to support the original creators by watching the official release. But we try our best to verify the ownership of content with the contributor. If you think your material is wrongly used, or if it's a violation of copyright, contact us on comment section.
John amefurahi sana kuweza kusikia kwamba Sandra ana ujauzito wake, lakini pia hata kwa mashabiki wa Sandra wamefurahi sana kitendo cha Sandra kuweza kumweleza John ukweli wote kwamba yeye ni mjamzito na ni ujauzito wa John. Watu wengi kweli wamefurahi, lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanakifurahia au wanatamani pia kiweze kutokea ni kwamba Sandra aweze kumwambia baba yake kwamba ana ujauzito wa John. Hicho ndicho kitu ambacho watu wengi sana wana hamu pia kuweza kukisikia. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Focus, sehemu pekee ambao huwa tunazungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini cha msingi ni kwamba huwa nakujuza kipi ambacho kinachokwenda kujiri, lakini pia tukizungumzia tamthilia mbalimbali. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unaungana sisi kwa kubonyeza neno subscribe, hasa ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata zile updates kamili ambazo zinazokwenda kujiri, lakini pia matukio kamili ambayo yapo. Sasa tumeweza kuona ni kwamba Sandra kashamwambia tayari baba yake kwamba John anampenda sana na akiwa mbali basi kunakuwa kuna furaha. Sasa lakini kabla yote turudi mwanzo, alafu kisha takufahamisha ni kipi updates kamili kinachokwenda kutokea au kinachoendelea, lakini pia nikupa nafasi yako wewe tuweze kuzungumza vitu vingi sana hasa kupitia movie hii kwamba unaionaje, maoni yako ni yapi kuhusiana na kile kinachoendelea. Sasa Mr. Kani kamfuata moja kwa moja Tanu na ameenda pale nyumbani, lengo lake ikiwa ni kwenda kumchukua John. Ikumbuke kuwa sio mara yake ya kwanza kabisa kwenda pale Mr. Kani. Mara ya mwisho alielekea pale na aliweza kufurumshwa na John kwa sababu John hakutaka kabisa kuweza kumsikiliza, hakutaka kumsikiliza walau hata sekunde moja, japokuwa Sandra naye pia alikuwa hapendi, ampendi kabisa Kani. Sasa tukija na upande mwingine ni kwamba Mr. Tanu kapata kitu kipya, yani manake kapata mchumba mpya. Kaenda kupiga zake vitu, lakini mwisho wa siku bidada mmoja akafika pale akamwambia, mimi napendaga watu wenye stress sana, kwa hivyo kama vipi utanicheki kwenye hiyo namba. Huu ukweli ni kwamba hii ni wakati sahihi kabisa wa Mr. Tanu kuweza kumtafuta huyo binti, kwa sababu hali halisi anayopitia ni kama huyo binti kitu alichokifanya ni kwamba kaotea sana. Mwamba alikuwa na stress sana kutokana na kumfukuza mke wake. Tunafahamu kabisa kashamfukuza mke wake. Kwa hivyo hali hiyo ambayo inaujili moja kwa moja inapelekea Mr. Tanu aweze kukubaliana na hali ambayo inakwenda kujiri. Sasa tukija katika issue nyingine ambayo inaozidi kusonga mbele, hasa kwa upande wa namna mambo yanavyokwenda, inakuwa ni tofauti kidogo kwa sababu moja.
Kwa hivyo hapo moja kwa moja ndoto za Semeni kuweza kurejea hapo zinakwenda kufutika, kwa sababu kuna mtu ambaye tayari yupo kwenye rada kuweza kuhakikisha anampata Mr.